Gilly Bonny Online TV.
Tubadili mtazamo wetu kama wakala wa hifadhi ya chakula cha taifa. Tuondokane na mtazamo ule wa mwanzo wa kuwa sisi kazi yetu ni kuhifadhi chakula kwa ajili ya usalama wa chakula cha taifa. Na ndio maana mmekaa hapa miaka 5, mara chache sana mmetoa chakula cha msaada, kama hakuna kabisa. Hakuna mahali popote mlichotoa chakula cha msaada, kwa sababu tangu tumeingia madarakani Mheshimiwa Rais alishatupa maelekezo kwa msingi huo. Kama taifa tunazalisha kwa kujitosheleza zaidi ya asilimia 120. Tushafika mpaka 124, kuna miaka mingine kwa wastani 121 sasa hivi. Hatuna sababu ya kuhifadhi chakula kingi kwa ajili ya usalama wa chakula. Maana yake ukiona kama taifa, na bahati nzuri sisi kama kilimo chetu kwa sehemu kubwa asilimia zaidi ya 90 kinazalishwa na wakulima wadogo wadogo, sio wakulima wakubwa ambao tungepata hofu sema labda hii chakula kimezalishwa na watu wachache ndio wanacho, lakini jamii kubwa ya Tanzania hawana chakula. Chakula chetu au nafaka zetu au mazao yetu zaidi ya asilimia 90 kinazalishwa na wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo kama taifa tunajitosheleza kwa asilimia zaidi ya 120 kwa miaka 20 mfululizo. Maana yake Watanzania wengi wanajitosheleza kwa chakula na wana ziada. Na ndio maana kama serikali tukasema kwa sasa hatuna mazao ya chakula wala hatuna mazao ya biashara, mazao yote ni ya biashara. Pale ndugu zangu Morogoro Dumila wanalima nyanya sio kwa sababu ya kula, si ndio? Ni kwa sababu ya biashara. Ndugu zangu Dodoma leo hapa wanalima mchicha sio kwa sababu ya chakula, wanalima kwa sababu ya biashara. Kwa hiyo mazao yote ni ya biashara. Kwa hiyo tumeshaondoka huko kama taifa, kama Watanzania, kama wakulima, kulima kwa ajili ya kula wao au kulima kwa ajili alime apate na ziada aweke ndani. Analima kwa sababu ni shughuli zake ya kiuchumi, anauza, anapata kipato, mwakani analima tena kwa sababu ndio shughuli yake ya kiuchumi hiyo. Kwa hiyo ombi langu kwenu, maelekezo yangu kwenu, sasa tutoke kwenye na sisi twende na mwendo huo. NFRA sasa tuhifadhi chakula, tuhifadhi nafaka kwa malengo ya kibiashara. Wakati malengo ya kibiashara tukiwa nayo, yani tukihifadhi kibiashara, maana kila tunachokinunua kwa ajili ya faida. Faida zinaweza kuwa aina mbili. Faida moja, kuuza kupata faida hiyo ya rasilimali fedha. Lakini faida ya pili tunaweza kuwa nacho, labda tumepata janga fulani, tunaweza kutoa chakula ama cha msaada au cha bei nafuu ambao Watanzania wengi wanaweza kukimudu, bado ni faida kama taifa, lakini tumekihifadhi sisi kwa malengo ya faida, sio kwa malengo kama yale ambayo yako kwenye nyaraka zetu. Sisi ni usalama wa chakula kwa ajili ya food security. Tulishaondoka kwa ajili ya food security kwa miaka 20 mfululizo. Kwa hiyo na sisi sasa tujishepu hapo, tuhifadhi chakula kwa malengo ya kibiashara. Ukishafanya hivyo, na ndio maana unaona sasa hivi tunaweza tukaomba pesa kwa ajili ya kununua mahindi. Mlolongo unaweza kuchukua muda mrefu kwa sababu kadhaa na kadhaa. Moja ni kutokana na mlolongo wa muda mrefu wa sheria yetu ya manunuzi, kwa sababu sheria yenyewe ya manunuzi, na hizi ni mali za umma, inachukua muda mrefu ambao kimsingi sio rafiki sana kwa taasisi kama hii tunaoibadilisha sasa ikafanye jukumu la ziada la kufanya biashara kwa niaba ya serikali. Una jukumu la msingi la kuhifadhi chakula kwa mujibu kwa faida, lakini pia una jukumu la kufanya biashara ya nafaka na mazao mengine kwa niaba ya serikali kwa malengo ya kupata faida. Kwa hiyo huo mlolongo ukichukua muda mrefu, wakati fulani unaweza kupata oda hapa nyinyi kwa wateja wenu, labda wa Zimbabwe au NFRA. Anasema bwana, niletee mahindi ndani ya mwezi mmoja yafike Zimbabwe. Hela huna, unataka uende ukakope taasisi ya fedha.
Lakini mlolongo wa kupata kibali kwa mujibu wa sheria zetu na taratibu zetu ndani ya serikali unaweza kuchukua hata miezi 6 hamjapata hicho kibali cha kuruhusiwa tu kwenda kukopa. Sasa unaona hapo kama kuna changamoto kwenye malengo ya kufanya biashara, hiyo fursa itakuwa haiwezi kutusubiri. Kwa hivyo wote hawa Zimbabwe wanasema mimi nakwambia ulete mahindi ndani ya mwezi mmoja, au WFP anasema fikisha Somalia au Sudani ndani ya miezi 2. Wewe kupata kibali tupu una miezi 6. Kwa namna yote hiyo malengo ya kibiashara yatashindikana. Kwa hiyo lazima, na sisi tumeliona hilo kama serikali, lazima tukae ndani ya serikali hizi taasisi zinazofanya sasa zinafanya biashara kwa malengo ya faida, lazima ziende kibiashara biashara. Sheria zake, kanuni zake na miongozo yake iwe ya kibiashara biashara, ili kuikamata hiyo fursa ya kibiashara mapema na kuweza kushindana. Kwa sababu unapoenda kununua mahindi kwa lengo la kibiashara, kuna washindani wenzetu kule kutoka sekta binafsi, kutoka taasisi zingine. Mahindi leo unaenda kununua shilingi 300, wewe baada ya miezi 6 mahindi 800. Wakati wewe umemuuzia labda Mzimbabwe au WFP au mtu yeyote kwa bei ambayo wakati ule wa 300 unajua hii itanipa faida. Siku unapata hela ama kutoka taasisi za fedha baada ya kupata kibali serikalini, au pesa zinakuja kutoka serikalini, wakati huo mahindi yenyewe kwa kulima ishapanda bei na bei labda yani kwa kulima imeshakwisha. Kwa hiyo na msimu umekwisha, kwamba hela zinakuja lakini haziwezi kufanya kazi yoyote. Na matokeo yake aidha tunaweza kuwaona kama hamtoshi, hamfanyi kazi yenu sawa sawa, kumbe sababu zingine ni za kisera, za kisheria, za kanuni na miongozo yenyewe inawabana kutokufanya majukumu yenu kibiashara. Sasa hili naamini ndani ya serikali tumeliona, lazima turekebishe sheria zetu, kanuni zetu na miongozo yetu, ili kwenye taasisi hizi zinazofanya kazi kwa malengo ya kibiashara ya faida lazima ziwe na kanuni tofauti. Sababu zetu sekta binafsi kule inazoea mtu anapiga tu simu moja, boss, hapa bei imebadilika, nimekuta mahindi Sumbawanga 500 tofauti na 450 ulionipa jana. Match. Yeye anaangalia tu faida ni shilingi ngapi. Match and buy. Si moja. Hasa huku ni vikao. Yaani kikao cha kwanza kikae, kikao cha pili kikae, kikao cha tatu. Siku mnamaliza kikao mnatoa maamuzi, bei na kule imebadilika tena. Yaani baada ya kwenda kurudi unarudi tena, ile bei niliomba jana imebadilika. Kwa hiyo na kikao kingine kikae. Unakwenda bei hauwezi kufanya biashara. Kwa hiyo haya tunasema mfanye biashara, lakini lazima na sisi kama lazima tuyaone hayo, na tumeyaona, lazima tuyabadilishe sera zetu. Hizi taasisi hizi NFRA, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, NCCF, Mkulazi, zote zile zinazofanya majukumu kwa lengo la kupata faida, lazima sheria zake ziwe za kiushindani kwenye biashara la soko huria. Lakini la pili kwamba tunafahamu ni wakati tunabinafsisha wazee wetu miaka 90 huko kina Mzee Mwinyi, kulikuwa na malengo mahususi ya kubinafsisha haya masoko yetu. Lengo la kwanza tulibinafsisha kwa sababu tulikuwa tunatafuta masoko ya mazao yetu, masoko ya mazao ya wakulima. Yalikuwa mazao ya wakulima yalikuwa hayana soko kabisa, kwa sababu masoko huko yalifurika, au tulikuwa na watu, hatuna taasisi ambazo zinaweza kutafuta masoko. Pili ilikuwa tupate mitaji, lakini tatu tupate teknolojia, na nne tupunguze matumizi ya taasisi za umma ambazo yalikuwa na watumishi mengi lakini hayaendeshi faida. Kwa hiyo sababu hizo bado zipo. Nini maana yangu kusema hapo? Kwa sababu sisi tunanunua mahindi, tunanunua nafaka sasa hivi kwa lengo la kufanya pia biashara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.